Wewe kunyamaza.
Not a year of you keeping silent.
Mwaka huu ni mwaka wa kutumika.
This year is a year of service.
Kama huku na huduma ndani mwako, usitafute mtu akuambie akuongoze, lakini tamani utumie kile unacho.
If you have got a ministry inside you, don't look for a person to tell you for direction, but desire to serve God with what you have.
Ndipo niliwaambia usiku, kuna kijana ambaye mitume walizarau, mitume walipuuza, wakamuita tuna kakijana hapa, lakini kakijana aka akana tupo, haiko kama sisi, ana kitu, ana samaki, ana mikate.
Then I told you in the night, there is a boy who the apostle despised. The apostle despised. They called him there is a boy. But that boy, he has got nothing. He's not empty like us. He has got something. He has got fish. He has got bread.
Ni huyu kijana ndiye ana mikate, ni huyu kijana ndiye ana samaki.
This is the boy. He has got bread. This boy has got fish.
Kupitia hiyo mikate, kupitia hiyo samaki, ndipo Yesu akatembelea.
Through those bread, that's when Jesus was walking.
Sogea hivi, usisimame vile umesimama, simamia hapo, sogea. Yeah. Huyu kijana mikate yake, samaki yake, ndipo Yesu Kristo alipitia ili watu wakule, ili watu washibe.
This boy, his bread, his fish. That's when Jesus Christ, he passed through. So as people to eat, so as people to be filled.
Na wewe pia inatakiwa Mungu apitie kwako kwa kile unacho, kishibishe watu, watu washibe kwa kile ambacho Mungu akupe.
And you also, you are supposed God to pass through you for what you are having. For people to be filled. People to be filled through what God has given to you.
Ijapo ni neno la Mungu, watu washibe na wokovu.
It's the word of God, people to be filled with salvation.
Ijapo ni kuimba, watu washibe na kuabudu.
With the worship.
Ijapo ni kuomba, watu washibe na maombi.
It is to pray, people to be prayer.
Ijapo kumtumikia, watu washibe na neema Mungu ameweka ndani mwako.
It is to serve the Lord.
Ijapo ni utajiri, watu washibe na kuwasaidia, kwa sababu kile unacho ndicho Yesu Kristo atatumia.
People to be filled with their help. Because whatever you have is what Jesus will use.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu katika maisha yetu, si watu wa kudharau, si watu wa kupuuza.
So there are some people in our life, they are not supposed to be despised. They are not supposed to be ignored.
Na kuna mapatano ingine ambayo mtu ana maoni aweze kuwapuuza.
And there are some meetings that somebody has a vision, cannot ignore them.
Aha. Kuna urafiki mwingine ambayo umeshaharibu hadi leo una regret.
There is a different friendship that you have destroyed. Even today you are regretting.
Kuna watu wengine walikuwa wa maana uliokutana nao hadi leo uhusiano ulipoharibika una regret.
There are some people, they were so important that you met with. Until today, the relationship was destroyed. You are regretting.
Sema kwa sababu watu hao walikuwa baraka yako, watu hao walikuwa msaada wako, uliwapuuza kwa sababu au kukuwa na macho ya kuwatambua.
Say amen. Because these people, these people were for your help. You ignored them because you never had ears to recognize them. In 2023, may God open your ears so as to recognize.
2023 Mungu afungue macho yako ili kutambua chombo ambacho Mungu atatumia.
So that God
Hata kama ni mdogo, Mungu anaweza kumtumia.
is so small, God can use that person.
Hata kama ni mjinga, Mungu anaweza kumtumia.
Even if it's not stupid, God can use that person.
Hata kama si msomi, Mungu anaweza kumtumia.
Even if it's not learned, God can use him.
Hata kama ni kafupi, Mungu atakatumia.
Even if it's so short, God will use him or her.
Lakini kuwa na macho.
But have the spiritual eyes.
Kuna uhusiano mwingine, hata kama ule mtu amekukosea, si uhusiano ya kuharibia, ni uhusiano ya kutengeneza, ni uhusiano ya kunyenyekea, ya kwamba ijapo nimepata neema, ijapo nimepata kibali, sitapuuza hiyo neema, sitapuuza hiyo neema.
There are some relationships, even if this person has hurted you, it's not a relationship to destroy. It's a relationship to be amended. It's a relationship to be humble. That even though I've got a grace, if I've got a favor, I never ignore that grace. I never ignore that grace.
Inatakiwa nibarikiwe, inatakiwa nibarikiwe.
They are supposed to blessed. Supposed blessed.
Lakini roho ya Judas ikisha kuingia, roho ya Judas ikisha kuvua, roho ya Judas ilishe kuchanganya kichwa, utamsaliti ule ambaye Mungu ameweka mbele zako.
But the spirit of Judas, when it enters the spirit of Judas, when it wears you, the spirit of Judas that has confused your brain, you will betray the one God has placed in you.
Unaweza kumsaliti na maneno, lakini yeye hatakufa kabla wewe haujajinyonga.
You can betray him through your mouth, but you'll never die before you have hanged yourself.
Yeye atakufa kabla wewe haujakufa.
He can die when you haven't hanged yourself.
Kuna wengine wanasaliti wenzao.
There are some people are betraying others.
Kama mwenzako alikutendea mema na ukamtendea mabaya, yatakurudia mwenyewe.
If your friend did good things to you, when you did bad things to him, it will come back to you.
Kama mwenzako anakujali, amekutumia, lakini wewe umemtendea mabaya, utalipwa.
If your friend is caring to you, has said to you, but you have done bad things to him, you will be paid.
Nani alihukumu Judas?
Who is the one
Nani alihukumu Judas?
Who judged Judas Iscariot?
Ni yeye mwenyewe alipotumia akili ya kwamba nimegusa mali ambapo si ya kugusa, nimesaliti mtu ambaye hawasaliti, nimeongelea mtu ambaye si wa kuongelea, nimedharau mtu ambaye si wa kudharau, nimenenea mtu ambaye hawanenee, nimesengenya mtu ambaye hawasengenye.
It's by himself. When he used his conscience that I've touched where I've talked to somebody who I've destroyed somebody who destroyed. No. Slander somebody slander.
Kwa hiyo mimi acha nijimalize, kwa sababu siwezi kukutana na yeye.
So me,
Akaanza kuchukua.
he started to judge himself.
Amen.
Amen.
Hata ule aliyekupiga vita ataokoka kwa jina la Yesu, ataokoka kwa jina la Yesu.
Even those who fought they will be saved in the name of Jesus. They will be saved in the name of
Hata ule anayekupinga atakombolewa kwa jina la Yesu, atakombolewa kwa jina la Yesu.
delivered in the name of Jesus. Delivered in the name of Jesus.
Hata kama ule anayekuchanganya atabadilika kwa jina la Yesu.
You are
Ule anayekuzuilia atakombolewa kwa jina la Yesu.
you. He will be delivered in the name of Jesus.
Kazi yao ni kuharibu uhusiano.
Their work is just to destroy our relationships.
Unataka kufanya kazi, ndio wa kwanza kusimamia pale.
You want to do your own work. They are the first one to stand in there.
Ni huyu ndio unaachilia, huyu ni mwizi,
You are leaving this one to live. These are thieves.
huyu ndio unaweka hapa, hawa si waaminifu, huyu njoo hii kabila hii,
You are placing this one. They are never faithful. This is the one. This tribe.
huyu njoo umeoa, hii ndoa ni ya ngapi?
This is the one you have married. Which number is this marriage?
Huyu njoo, huyu njoo.
This is the one. This is the one.
Sema amen.
Say amen.
Lakini mwaka huu ya kutumia kile ambacho Mungu amekupea.
But this year, of using what God has placed in you,
Usitumie kile shetani ameweka ndani mwako ili kesho akusaliti, kwa sababu shetani hutumia mtu na anamwacha.
do not use what the devil has placed in you so as tomorrow to betray you. Because the devil used a person, then he leaves the person.
Niliwaambia alimtumia Judas na akamwacha ajiokoe, na alimtumia Anania na Safira, Anania na Safira akamwacha.
I told you he used Judas, then he left him for him to deliver himself. But he used him, Ananias and Sapphira, Ananias and Sapphira, and he left them.
Lakini wewe shetani asikutumie, shetani asikutumie, shetani asikutumie, shetani asikutumie.
But you, the devil may not do not allow the devil to use. Do not allow the devil to use. Do not allow the devil.
Wewe ni chombo ambacho Mungu anaenda kutumia.
You are a vessel. God to you.
2023 utakuwa mhubiri, utashuhudia watu, watu wataokoka na makubwa ambayo Mungu atakutendea.
People will be saved and the exciting what God has done to you.
Kwa ajili kufika kwa ile ushuhuda na Mungu akutumie, kuwa na akili.
For you to reach to that testimony and God to use you. Be wise.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo walipokula mikate, aliyozalisha mikate ni Yesu, si mtoto ule.
Jesus Christ, when they ate bread, meant to be many, not that boy.
Yesu akachukua nafasi.
Jesus took a position. He never said that.
Hakusema kwamba mchukue tena ile mikate tano, mchukue tena ile samaki, mumrudishie kijana.
Carry the other bread again. Take the other fish again. Take him back to him. No.
Yesu akasema mimi ninajua hesabu, acha nipige hesabu, kwa sababu mali muujiza unatoka pana gharama.
Jesus said, I know the calculation. Let me do my calculation. Because where there is a miracle, there is a sacrifice.
Muujiza hawezi kutoka bila gharama.
We cannot receive a miracle without a sacrifice.
Unapoona miujiza inatendeka, jua kwamba kuna gharama.
When you see miracles happening, know that there is a sacrifice.
Unapoona miujiza inatendeka, jua kwamba kuna gharama.
When you are seeing miracles happening, know that there is a sacrifice.
Unapoona watu wanasimama kila Sunday wanapewa ushuhuda, jua kwamba kuna gharama.
When you are seeing people standing every Sunday to testify, know that there is a sacrifice.
Yesu akasema nini?
What did Jesus say?
Ya kwamba mitume mchukue tena vitunga, mwanza kuokota vyote, msipoteze hata moja.
That the apostle, take this basket, start collecting the leftover. Don't waste any.
Wewe unapobarikiwa, kila mtu anajua leo umechanganyikiwa, umechanganyikiwa.
When you are being blessed, everybody will know today you are mixed up.
Mtu yote anaona vile umechanganyikiwa, anasema huyu amepokea, kwa sababu kwako ulikaa,
Anyone will see the way you are confused. You say this one has received. Because you never sit at your home. You keep on going to and fro.
umetoka umerudi na paper bag, unabadilisha nguo, kata kata kata, choni, umerudi na hapana.
You come with your shopping, with a big, big shopping bag. You change your clothes again, then you leave.
Unaanza kutafuta watu wa kutembelea.
No. You start looking for people.
Acha nimtembelee nani?
Let me come and visit.
Acha leo niende Kitale.
Let me go to Kitale.
Acha leo niende. Unaanza kutembea kwa sababu unajua kwamba kuna kitu.
Let me go. You keep on traveling because you know that there's something in your pocket.
Mtu anaotumia hivyo
Today, finish it all today.
Kumalizia leo ni kumaanisha kwamba kichwa chake hakina hesabu, ni umaskini ambayo unamkula, kwa sababu maskini kazi yake ni kula kula.
That means that your head, you don't have a calculation in your head. You are connecting to poverty. Because poverty, its job is to keep on eating.
Amen.
Amen.
Ulize watajiri hawakulake sana, wanaonja
Ask those who are rich, they never eat a lot. They keep on testing.
saa mingi ni hesabu.
Many a times, you keep on calculating.
Amen.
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 Pesa kidogo inakusumbua.
Just a little money can disturb you.
Yesu Kristo anajua mathematics,
Jesus Christ, he know calculation of mathematics.
anajua mathematics ya kwamba nikitoa inatakiwa ingine irudie.
He know calculation of mathematics. That when I give it out, it's supposed to get another one to come back.
Yesu akasema msipoteze.
Jesus said, do not make any waste.
Ijapo Yesu anajua hesabu.
If Jesus knows calculation, take the basket, fill it with the remains.
Mchukue vitunga mjaze tena. Wakati watu waliokula kwa sababu walikuwa na njaa na wakalala.
When people have eaten, because they were so hungry, then they slept.
Kwa sababu gani?
Why?
Walikaa mahali pazuri.
They were sleeping in a good place.
Ukikaa mahali pazuri utakula unashiba, utasahau kesho ya kwamba hapa panaweza kukauka.
When you sit in a good place, you will eat and be full. You will forget about tomorrow that day it can be dry.
Lakini mtu ambaye ana maono, ana hekima, ana hesabu.
But anyone who has got a vision, is wise, he will keep on calculating.
Ukikuwa na hesabu, ukikula ya leo itafika kesho, ikifika kesho itapata ya kesho.
If you've got a calculation, if you eat today, if you reach tomorrow. If you reach tomorrow, you find another one.
Kwa hiyo hautahangaika, hautaombaomba, utakuwa na vitu, hautakuwa mtu wa kulakula.
So you never suffer, you never keep on praying. You have things. You will never be somebody to keep on eating time and again.
Walevi,
Those who are drunkards.
ukitaka umaskini ukunuke, kuwa mlevi, kuwa mtu wa kulakula, umaskini uko na wewe karibu.
If you want to smell poverty, become a drunkard person. Be somebody who keeps on eating. Poverty is near you.
Amen.
Amen.
Badilisha, usione kwamba kula mara tatu ni furaha.
Change. Don't see when you eat 3 times, is being happy.
Unapokuwa na pesa, unapokuwa na kitu, unaweza kutembea au kuli na uchoki au usikie njaa.
When you have money, when you have got something, you can walk and you never eat and never get tired. You never get hungry.
Lakini kama hauna, hatushibaki.
But if you have got nothing in a pocket, we are never satisfied.
Nimefika kwa nani? Odi, karibu.
I've gone to that place. Welcome.
Karibu.
Welcome.
Umetembea vizuri.
You have come well.
Na mimi nikaka na mguu mzuri. Wameweka maharagwe.
I'm so lucky. They were cooking beans.
Ile githeri ililala kwa moto usiku.
There was githeri in the pot.
Wameweka pale.
They are placed there.
Nasema mimi napendaka kuweka mandazi.
You say, I like using mandazi.
Wanakuletea mandazi 6.
They put mandazi, 6 of them. You have carried all of them.
Umebeba yote, umekatakata, imenyonye supu yote
You have cut them into pieces. Has become stew.
ya githeri ya maharagwe.
It has become stew because of that.
Ndio sema mimi siku hizi Mungu amenipa neema.
You say God has given me grace.
Hata kama vile niko na stress, lakini Mungu hajanyima kula.
You can see the way I'm stressed. But God has never rejected me to have appetite.
Hapana. Ni kula kula ulavi.
You keep on eating, you are greedy.
Wewe unataka Mungu akuima aje? Hauna kitu unafikiria.
You don't have anything in your mind.
Watu ambaye wanakosa appetite ni watu wanapanga, wanafikiria.
People who lack appetite, there are people who keep on calculating.
Ndio ule unakula na kijiko, unakula na kijiko, unaona kama kijiko inachelewa, unabeba na sufuria yote, unalamba.
You eat with a spoon. You eat with a spoon. You carry with the whole sufuria.
Leta maji. Mimi napendaka baridi.
Bring water. I like cold water.
Unakunywa baridi, unakunywa.
You drink cold water.
Lakini utakunywa chai, leta.
When you drink, will you drink tea? Bring it.
Umekunywa maji baridi, unabeba tena na maji na chai ya maziwa, ya maziwa ndio napendaka.
You have drink cold water. You carry again tea. You drink it. Milk tea.
Kwa sababu ni kunywa hiyo ya sio maziwa, naonaka kitu.
When I drink black tea,
Sasa ndio ule unaenda tena unamfika kwa nani?
take the one.
Oh, nije unaenda wapi?
You went to another home. You say, I'm going this way in the funeral.
Niko naenda hivi kwa matanga. Niko naenda kwa matanga.
I'm going to a funeral.
Nani amekufa?
Who is dead?
Semeji yangu, lakini rafiki yake, mko yake ndiye amefariki.
My in-law, but his friend. The in-law, the one who is dead.
Oh, alikufa lini?
Oh, when did he die?
Alikufa na nini? Oh, alikuwa na kansa.
What killed the person? He was having cancer.
Ili ni ugonjwa mbaya.
No, that is a bad sickness.
Acha twende nikupeleke.
Let me take you to that place.
Acha twende. Kwa sababu hauna hesabu, huku kipepeo, huku mtu wa kushindikiza watu mali ya kula.
Because you don't have a calculation. You keep on moving to down there. You keep on escorting people to where they eat.
Ndio mnaenda pale.
You go there.
Kwa matanga wanaipikaka.
In a funeral, they do food.
Unaona wanachinja mbuzi huko.
You see people slaughtering sheep.
Ndio machozi inaweza kumwagika.
That is when you cry with a lot of tears.
Machozi haimwagike kwa sababu unajua ule amekufa.
Tears cannot come out. Because you know the one who is dead.
Machozi inamwagika kwa sababu mbuzi wanachinja.
Tears is running out. Because they are slaughtering the They are slaughtering
Mbuzi anachinjwa, mbuzi anachinjwa. Acha nimwage machozi kwa sababu mbuzi wanachinjwa.
a goat. Think because they are slaughtering a goat.
Aujue mwenye, aujue mule amekufa.
You don't know the one who is dead.
Wewe umekuja mwenye matanga.
You have come just to the funeral.
Semegi yako yuko wapi?
You say, where is your in-law?
Semegi yako ndio ule.
That is my in-law.
Ndio mama mkwe ndio.
Is the in-law, mother-in-law.
Ndio unaenda sasa kwa semegi.
You come to the in-law.
Yo. Vumilie hivyo.
Be patient, that's the way life is.
Kufa ni njia yetu sisi wote.
All will die.
Wewe unakuwa mwenye ndio wa kushika mwenye matanga.
You are the one to hold the one who is crying.
Ni wewe wa kumpeleka kwa choo, wa kumrudisha.
You are the one holding. Take him to the toilet, bring him back.
Na unaanza kumupa morali.
And you start giving him morale.
Kula hata kidogo.
Eat a bit.
Hata mimi nilipotezaka mama yangu, ilikuyaka hivyo, lakini waliniambia nikakula, na leo nimesahau.
Me also, I lost my mother. It was like this. But they told me, I ate. And today I forgotten.
Kula hata kadogo.
Just eat a bit.
Wanapoleta sema anakula, anaomba anakula, si kwa ajili yake.
When they bring, he's requesting for more. Not because of me.
Acha nikusaidie.
Let me help you.
Wewe umekula yote
You have ate a lot.
yako, umekula na ule amefisha umekula.
You have ate your portion. And the one who has having funeral ate.
Njoo umetoka pale, njoo ule umeenda.
You have been going now somewhere else.
Sema tunakataa hayo maisha.
Say amen. We reject that life.
Inatakiwa ufike viwango vya wanaweka vitu, unasema asante.
We are supposed to reach the level. You say things and you say they have destroyed the table, the food.
Meza wamechafua, kila mtu anachukua sahani lake anajiwekea.
Somebody is taking his own plate. They are placing their food.
Unafika unachagua tu vitu kidogo tu, wewe umeweka, mimi natosha.
You reach there, then you keep on. You take a little. You have placed a little. Me, I'm okay.
Yeah.
It's like that.
Inatakiwa ni kuwa na Wakristo hivyo, inatakiwa ni kuwa na washirika hivyo.
You are supposed to have Christian like that. You are supposed to have members like that.
Tunapoenda sherehe,
When you go for a feast, you eat a bit.
sikutembea na pepa mpaka kwa mfuko.
Not to walking with a purpose in your pocket.
Wewe unafikiria hii bagi imebeba, hii bagi imebeba pesa, imebeba pepa baki tatu ya sherehe.
You think this bag is carrying money. And so it's carrying paper bag for a feast.
Ulafi ni dhambi.
The greediness is sin.
Kwa hiyo utafikiria kutafuta kazi yako, utakuwa na hesabu.
So you never think of looking. You keep on calculating.
Switi iko wapi?
Where is the city?
Birthday iko wapi?
Where is the birthday?
Harusi iko wapi?
Where is the wedding?
Matanga iko wapi?
Where are the funeral?
Matanga awende siku, unaenda siku ya kumalizia.
You cannot go to the funeral. You go where they are ready to bury.
Amen.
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 Kuwa na hesabu, kuwa na hesabu ya kesho, kile unacho Mungu afanye muujiza.
Have a calculation. Have a calculation of tomorrow. Whatever you have, God to do a miracle.
Amen.
Amen.
Una nini?
What do you have?
Una nini?
What do you have?
Kama uko na huduma ndani mwako, kupitia ile huduma ndiko Mungu atakupa ushindi, kwa sababu amekupa kazi.
If you have got a ministry in you, through that ministry, that when God will give you victory, because He has given you a task.
Anapokupa kazi ataweka security.
If you have been given a task, He will place a security in you.
Amen.
Amen.
Mungu ataweka security.
God will place a security in you.
Ni nini unacho?
What do you have?
Ni nini unacho?
What do you have?
Juzi tulikuwa na mzee.
Previous day I was having an elder.
Mzee ananiambia kwamba papa, kuna watu wengi, kuna kitu nimeona.
He told me, Papa, there are many people. There is something I've seen.
Kuna watu wanakuja hapa kanisa, unawaombea na watu wanasafiri.
There are some people are coming in this church. You pray to them, then they travel.
Nimeona wanakutumia pesa Saudi.
I've seen they are sending money to you in Saudi Arabia.
Ninaona watu.
I saw this.
Sasa juzi
So in the previous day,
huyu dada alinitumia mtu huyu ambaye ni mlemavu, akasema hapana, enda kwa kanisa letu.
this sister sent me somebody that is crippled. And he said, no, go to our church.
Sema amen.
Say amen.
Kwa sababu aliposikia ya kwamba ule mtu ni mgeni, akasema enda kipokee wageni yako.
Because when he heard that this person is new, he said, go. He was the one to receive visitors.
Na akakuja, nilikuwa napokea watu, nikamwambia tulia, mlemavu.
Then he came, I was receiving people. I said, keep on cool.
Kaniambia mimi na miaka 25.
He said, I'm having 25 years.
Mimi miaka 25 nilitoka kwetu wakati ya vita, mtoto kidogo, na vile nimefanya hapa Kenya miaka 25 Kakuma, ninaenda Canada, lakini dosie yangu,
In these 25 years, I came out from our home in time of battle. He was so little boy. Then when I lived in Kenya in 25 years, in Kakuma. I'm going in Canada, but in my passport,
vitabu nani, madocument yangu haijakamilika.
my documents has not been accomplished yet.
Kuna watu wananizuilia, wengi wameshaenda.
There are some people, they are hindering me. Many have gone.
Pastor, angalia vile niko, sina baba sina mama, na sijua mama yangu na sijua baba yangu, tena niko mlemavu.
But Pastor, look the way I am. I'm an orphan. I don't know my mother, I don't know my father. Then I'm a crippled man.
Kazi yangu ni kuishi na watu.
My job is just to live with people.
Na wote ninaoishi na wao inatakiwa waende na mimi nibaki, lakini tazama, mimi ni mlemavu,
And all of them that I live with, they are supposed to go. Then I remain. But now look, I'm a crippled man.
na si mlemavu bure.
Not just crippled.
Angalia mfupa hapa inaniuma, na hivi tunavyozungumza na wewe sijakula.
Look, there's a bone. It's hurting me so much. And the way we are talking with you, I haven't eaten.
Kuna mtu aliyonipigia simu ya kwamba nikuje Lutu aniajiri hata kazi ili nipate chakula.
There's somebody who called me that I come in Lodwar town to employ me in a job so as to get food.
Mavazi unayoniona nayo ndio yale niko nayo.
This clothes that you are seeing with, these are the clothes that I'm having.
Mwanaume ninaosha, ninavaa.
This man, I wash and wear it again.
Mwanaume alipokuwa anaongea anamwaga machozi.
When he was talking to me, he was crying and shedding tears.
Amen.
Amen.
Nikamwambia tulia.
I told him, be quiet and cool.
Wakafanya chakula, nikamwambia mumwekee nyama mingi akule.
They prepared food. I said, place a lot of meat in his plate.
Kijana akakula.
This boy ate.
Nikamuuliza unaenda?
I asked him, are you going?
Kwa sababu ana nauli.
Oh, he has got no fare.
Ule mtu aliyomwitwa amefunga, amezima simu.
The one who called him, I switched off his phone.
Sasa nikamuuliza swali, unaenda?
So I asked him a question. Are you going?
Amekula kitu, anasema mimi siende pastor,
I've eaten something. He's saying, I'm not going, Pastor.
siende, nitaenda hata Saturday, acha nikaa.
I'm not going. I'll go even in Saturday. Let me sit here because of problems.
Kwa sababu ya shida nikaa.
Just sit.
Kwa hiyo mimi naenda nyumbani nioge, nirudi hapa niende studio, kwa sababu tunakesha na waombezi.
So I'm going home to shower myself. Then I come back to go to studio because we are sleeping here tonight with intercessors.
Kijana kalala.
He slept here. In the morning,
Asubuhi nikaenda nyumbani, nikamwacha hapa, mzee akamhudumia akakunywa.
I went to my home. I left him here. The elder attended to this person.
Lakini kitu ninachokuambia mshangao, kijana alienda kutafutwa.
But whatever I'm telling you, it is amazing. This boy was, they looked for him.
Sema amen.
Say amen.
Saturday, Friday ako hapa, watu wamekosa amani, wameenda kumtafuta ili dokumenti yake imekamilika.
On Saturday, on Friday, he was here. People have lacked peace. They have gone to look for him. So as document completed.
Enda Canada, enda Canada, enda Canada.
For you to go to Canada. For you to go to Canada. For you to go to Canada.
Nikasema niko na Mungu anofungua milango, anofungua milango.
I said, opens door. Opens door.
Niliporudi nikasikia simu yake inalia, akasema Pastor, Mungu akubariki sana.
When I came back here, I hear his phone calling. I said, Pastor, may God bless you so much.
Sina lazima na pesa, sina lazima na chochote, lakini unapotamsha haya maneno, Pastor, Mungu akubariki, ninaipokea kwa sababu ni kitu inachotoka ndani ya moyo wako.
I'm not in need of money. I'm not in need of anything. But when you speak something, this thing, Pastor, may God bless you. I receive it with a lot of faith because there is something coming from your heart.
Kwa hiyo mimi nabarikiwa.
So I become a blessed.
Anaposema pale pastor, watu wamekosa amani, wameenda kunitafuta.
When he said, Pastor, people are lacking peace. They have gone looking for me.
Watu wa UNICEF wameenda kunitafuta, wameenda kunitafuta.
People of UNICEF, they have been looking for me. They have been looking for me.
Na jirani amesema, kijana uko wapi?
And the neighbor, I said, where are you going?
Kuja uende Canada.
Come and travel to Canada.
Nikamwambia kijana, nikamwambia mzee, mweke kwa pikipiki.
I prayed to that boy. I told him, Elder, place him in a motorbike.
Nikampa pesa, enda mulipie na ende.
I gave him money. Go and pay fare for him. Then allow him to go to Kakuma.
Sema hivi tunavyozungumza na wewe, kijana anaenda Canada.
Say amen. So when we are talking with you, the boy is going to Canada.
Sema
Say amen.
na akasema, sasa kuna kitu Mungu ndiye alipanga ya kwamba kabla niende Canada nipitie kwanza hapa, kwa sababu sijue sababu nimekuja hapa, lakini maombi yako Mungu akubariki.
And he said, Pastor, there is something. God is the one who prepared that before I go to Canada, I have to pass from here. Because I don't know the reason why I came here. But your prayers, God, may God bless you.
Amen. Kwa hiyo mwaka huu uamini tu kile unacho ndicho Mungu atatumia ili watu wakutafute, ili watu wakutambue, ili watu wakusome vizuri.
Amen. So this year, believe you just whatever you have is the one God will use. So to look for you. So people to look for you. So people to keep on looking for you.
Aha, ninakutabiri kwa jina la Yesu, kanisa lako ili watu watalisoma, watu watalisoma.
I prophesy in the name of people will people
Mchungaji wako watu watamsoma.
your pastors. People will them.
Aha, wewe ndio mshirika wa pasta wa mandevu.
I be a member of that they are Papa because they are many Papa.
Maana yake hawana lazima kujua papa, kwa sababu wa papa ni wengi. Hawana lazima ya kujua wapasta, wapasta ni wengi.
They are many
Hawana lazima ya kujua Dudu, wadudu ni wengi.
They are so many.
Lakini wewe ni pasta wa mandevu.
But you, the pastor with bears,
Inatakiwa wajua baba yako, si kwamba ndevu ni matusi, kwa kile ambacho ako nacho kwa ajili ya kumpata, inatakiwa wamchore.
they are supposed to know your spiritual father. Not that beard is the abuse for whatever is happening. For you to get him, you're supposed to describe him.
Ijapo Petro hawakujua huyo kijana.
Even though Petro, they never knew that boy.
Wakatambua kakijana?
In which way did they know this boy?
Ni nini kalifanya ili katambuliwe?
What did he do to be recognized?
Watu walikuwa 5,000.
People were 5,000.
Mahali wanapotaja wanaume 5,000, wanawake ni 20,000, watoto ni 7,000, 30,000.
When they mention of 500 men, women are 20,000, children are 7,000 or 30,000.
Kwa sababu mama anaweza kuzaa 5, 6,
Because a woman can give birth to 5 children, 6 children.
wanaume 5,000.
There were 5,000 men.
Ni kumaanisha wanawake wako ngapi?
That means women are 20,000 there.
20,000. Lakini kale ka kijana kamejulikana.
But that boy is known now.
Hey, kwa hiyo kanisa utajulikana, Lodwar utajulikana, Turkana utajulikana, Kenya utajulikana.
In this church will be known. Lodwar will be known. You.
Haijalishi kwa ajili ujulikane, kuwa na akili.
It doesn't matter. For you to be famous, be wise.
Ni nani unazungumza na yeye?
Whom are you communicating with?
Uhusiano gani unayo?
Which relationship do you have?
Kuna watu katika maisha yetu si watu wa kuacha.
There are some people in our life, they are not people to be left.
Mungu aliwatuma ili watutoe mahali watupeleke mahali.
God sent them not take us from one place to bring us to another place.
Mungu aliwatuma ili watusaidie, watubadilishe.
God sent them so as to help us, to change us.
Mungu aliwatuma ili watufunze.
God sent them so as to teach us.
Mungu aliwatuma ili watusapote.
God sent them to support us.
Mungu aliwatuma ili wakuwa umbrella.
God sent them to be an umbrella.
Amen.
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 Usisahau chombo chochote Mungu ameweka karibu nao.
Do not despise any vessel God has placed near you.
Chochote unachopitia, chochote unachoona, lakini usisahau.
Everything that you are passing, anything you are seeing, but do not despise.
Unabii wote unaonena kwa maisha yako usipuuze, usisahau, kwa sababu pastor apige kichwa sana, pastor avaa manguo ya kiroho.
All the prophecy that is being taught in your life, do not ignore. Do not despise it. Because pastor, he never keep on shaking his head. Pastor, never wear lots of spirit.
Kama anavaa hiyo hiyo kanjo ya white, anavaa kilemba ya white, ndio unasema hapa malaika kabisa, akiona habatishi.
If he keep on wearing white pants, he placed some white robes in his head. That's when you say here, the angel, this is an angel. You see, he never,
Lakini kuwa na hekima, unaposikia lipa gharama kwa kile unachosikia.
but be wise. When you hear, pay a sacrifice for whatever you hear.
Amen.
Amen.
Inaweza kukupa mfano.
I can give you an example.
Kama kuna mlete panga, kama mna panga hapo, kama kuna panga,
There
uko na panga, mti kubwa iko mbele zako.
is a big tree in you.
Sema amen.
Say amen.
Hii ni mti kubwa na panga iko pale na mtu iko pale.
This is a big tree. And there is panga there. And there is a tree there.
Lengo hii kijiti, hii mti ikatwe.
The mission for this tree to be cutted.
Leta. Sema amen. Weka panga chini.
Say amen. Place that panga there.
Hii ni panga.
This is a panga.
Huyu ni mtu, kuja tu mzee, simama hapo.
This is a person.
Huyu ni mtu.
This is a person.
Hii ni panga.
This is a panga.
Huyu ni mti.
This is a tree.
Huu mti inatakiwa ukatwe.
This tree is supposed to be cutted.
Mtu haezi kutumia ngumi, kutumia mwili wake, kutumia miguu ili akate huyu mti, kwa sababu panga ameundwa ili kukata.
A person cannot use his hand, to use his body, to use his leg, so as to cut this tree. Because panga has been made to cut.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Unisikilize vizuri.
Listen to me very well.
Sasa mtu akichukua ile panga, akikata huu mti, akikata hii mti na mti ikianguka, tunasema nini?
Now the person, when he takes the panga, he cut this tree. When he cut this tree, and the tree falls down, what do we say?
Tutasema ni nini?
What will we say?
Ni mtu amekata.
Is the person has cut this tree.
Hii mti ilikuwa pale, nani amekata?
Who has cut the tree that was there?
Ni Baba Joy.
Is Baba Joy.
Amen.
Amen.
Lakini si Baba Joy, ni panga.
But not Baba Joy. It's the panga.
Kile Baba Joy ametumia ni nguvu,
Whatever Baba Joy used is his strength.
lakini mkali ni panga, kwa sababu panga isipokuwa kali, isipotengenezwa vizuri, haitakata mti.
But the panga is the one who has cut it. If the panga is not sharp, it's not sharpened enough, it will never cut that tree.
Kwa hiyo panga haiwezi kujivuna.
So the panga
Ha? Panga haiwezi kujivuna pia,
cannot be proud
kwa sababu mti ilikuwa, lakini panga haikukuwa na uwezo ya kuamuka yende ikate mti.
because there was a tree there, but the panga was not in position to carry itself, then go and cut the tree.
Inatakiwa Kata mti.
That is when